لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الحاضرون، لعلكم حميد الله سبحانه وتعالى kumsalimu mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa muda mchache huu baina ya maghribi na isha, tutakumbushana baadhi ya mambo katika dini yetu, hasa hasa yanayofungamana na da'wa ya anbiya ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ikisema hivi namaanisha kwamba inatakikana hapa leo tuzungumze kuhusiana na mambo ya msingi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyapa kipaumbele na akayapa nafasi ya mbele mbele katika dawa yake kwa kipindi alichofanya dawa miaka 3. Na maudhui hii ina nafasi yake, ina makana yake na manzila yake, hasa Muislamu kufahamu mambo ya msingi yanayotakikanwa kupewa kipaumbele na yanayotakikanwa kuwekwa mbele mbele, na yale ambayo yanakuwa si ya msingi yacheleweshwe, kwa maana mpaka wakati wake. Nadhani maudhui hii itakuwa inagusa mambo hayo, kwa maana pia inapofika mahala wale wanaokufundisha Uislamu, wale wanaokuelekeza utaratibu za Kiislamu, utawagundua kuwepo kwao katika njia ya sawa au kutokuwepo katika njia ya sawa kwa kutizama wanafanya kitu gani na wanaanza na kitu gani. Sasa tukitizama da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ulinganizi wake, ufundishaji wake tangu alipopewa utume, alirakizi sana, alibezi na akajikita kwenye jambo la kuelimisha watu upekeshaji Allah tabaraka wa taala kwenye ibada zake, na alitilia ihtimam suala la kuizungumza tauhidi katika hali zote mwanzo wa dawa yake, wa fi ashaddi wa as'abi alhalat, na katika hali ngumu na vipindi vigumu ambavyo alikuwa akivipitia, aliendelea kuizungumza na kufungamana na kupokesha Allah kwa ibada. Lakini pia alifanya jambo hili wakati ambapo yeye yuko katika kipindi cha kuondoka katika maisha haya, katika hali ngumu kabisa na hali za mwisho za kuiaga dunia, alizungumza jambo la tauhidi na kutahadharisha ushirikina. Hadha indalla, hili likiashiria basi linaashiria ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliliweka mbele suala la tauhidi na kuwakataza watu ushirikina. Sasa nikizungumza kwa lugha hii Kuna kitu ambacho nitakitaja hapa mbele. Hiki kitu natakana watu kukizingatia sana. Lakini kwanza niashirie baadhi ya mapokezi na baadhi ya nusus zinazoashiria ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliliweka mbele suala la kufundisha tauhidi. Na tukitizama dawa yetu sisi ahli sunna, ndivyo ambavyo tunavyofanya. Sababu sisi lazima tuwafundishe watoto kwanza suala la tauhidi na kuwahifadhisha vitabu vya tauhidi vilivyoandikwa ambavyo ni mukhtasarat, vimefupishwa katika masaili mengi vikaletwa katika hali ya uchache. Sasa hili sisi hatupotezi wala hatuendi kinyume na dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dawa ya Mtume ndivyo ilivyokuwa. Ukiangalia mwanzo kabisa madawa yake sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yeye pia alianza hivyo hivyo, wala hakusema watu ni wageni, watu bado ni wachanga, watoto wengine ni wadogo, tusiwaambie mambo ya kuacha ushirikina, bali kipindi hicho hicho kigumu, fi ghurbati alislam, kipindi ambacho Uislamu unaonekana ni mgeni, ndio da'wa ya tauhid wa muharabati shirki na kupambana na ushirikina kulishtadi, ndio kulikazana. Sasa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kama anavyosimulia al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, Abu Huraira anasema qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama hina anzala Allah tabaraka wa ta'ala wa anzir ashirataka al-aqrabin. Abu Huraira anasema alisimama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwetu sisi kama khatibu, akituhutubia sisi kipindi ambacho Allah aliteremsha tu aya ya kwamba ewe Muhammad, simama uwaonye jamaa zako wa karibu, jamaa zako, marafiki zako, ndugu zako wa karibu, uanze nao hao. Fasaada ala Safa, akapanda kwenye jabali la Safa, kisha akaanza kunadi, ya maashara Quraish ishtaru anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a, enyi kundi la Makuraish. Quraish kabila tukufu, wala hakujali hilo kwa sababu tayari da'wa ya kutengeneza ndio inaanza, lakini hakulijali hilo kwa sababu sasa ni jukumu la kufikisha. Kwa hivyo akasimama pale akatangaza, enyi kundi la Makuraish, zinunueni nafsi zenu. Maulama wanasema bitauhidillahi wa ifradihi wa bitaat wa tarki almaasi, kwa maana zinunueni nafsi zenu kutokana na adhabu ya Allah. Thamani inayotumika ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, ni kufanya tauhid na kumwabudu Allah tabaraka wa taala na kufanya taa mbalimbali na kuacha maasi. Kwa hiyo nunueni nafsi zenu kutokana na adhabu ya Allah, mziache huru. Kinachotumika kama thamani ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawaambia la ughni ankum min Allah shay'a, mimi sitokupeni utajiri kutokana na adhabu ya Allah tabaraka wa taala kwa chochote kile. Akaanza kuwataja jamaa zake wa karibu, akiashiria kwamba yeye hana msaada wowote mbele ya Allah kwa yeyote, awe ni jamaa yake wa karibu, mtoto wake. Kwa hiyo asije mtu akamtegemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama baadhi ya watu wanavyokaa wakisema mtume wetu yupo. Akaanza kunadi ya Abbas ibn Abdul Muttalib, bin ammi yake, ya Abbas la ughni anka min Allah shay'a, mimi ewe Abbas sitokuletea utajiri wowote, sitokutosheleza kwa lolote Mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ya Safiyata ammata Rasulillah, huyu shangazi yake, sema ewe Safia, shangazi yake Mtume, la ughni anki min Allahi shay'a, siwezi kukuletea utajiri mbele ya Allah akitaka kuadhibu kwa lolote. Ya Fatimata, binti yake kipenzi kwake, hamwambia binti yake anayempenda, salini min mali ma shit, niombe mimi baba yako katika mali zangu unachokitaka. La ughni anki min Allahi shay'a, siwezi kukuletea utajiri na Allah kwa chochote. Sasa maulama wanasema hii hadithi hii inaashiria namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiufundisha umma, bali jamaa zake wa karibu, kwamba yeye hana msaada siku ya Kiyama, kwamba labda eti atakuokoa na adhabu, labda eti yeye atakutoa kwenye adhabu, bali kitakachokutoa kwenye adhabu ni kile ulichokinunua wewe, kutumia thamani uliyoitumia ghali, ambayo ni kumpekesha Allah tabaraka wa taala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha maasi. Iko peke yake ndicho ambacho kitakunusuru mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili pia laashiria kwamba baadhi ya watu wanaokaa wakimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndo muokozi wetu, muokozi wetu, wao wanamaanisha kwamba siku ya Kiyama atatuokoa na adhabu, siku ya Kiyama atatuondolea madhara kama yatatusibu, yatatupata sisi. Wanamaanisha hivyo. Isipokuwa sasa kuna baadhi ya watu wana utaratibu wa kutumia haya maneno, alafu akikamatwa wanatafuta upenyo. Sasa dini haitaki hivyo, uzungumze maneno alafu yatafutie upenyo wa kupita. Ndio maana maulama wamefunga mlango wa kutumia maneno ambayo ni mujmal, maneno ambayo hayaeleweki, yanabeba wajhi wa sawa na yanabeba sura ya batil. Haitakikani kuzungumza maneno haya. Walau futiha hadha albab, lau mlango huu ungefunguliwa kwamba kila mmoja azungumze anavyotaka, alafu ukikamatwa maneno haya, bwana, hapa ninakusudia kwamba unajua ukifuata dawa yake utaongoka. Sasa Uislamu haujaweka upenyo huu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akataja kwamba yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe athibitisha kwa umma hana nafasi ya kumuondolea madhara mtu wala adhabu mtu ikiwa Allah ataamua kumwadhibu siku ya Kiyama. Mwanzo wa dawa yake. Bali Allah tabaraka wa taala alipoteremsha wahi baada ya kupita muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa amejifunika shuka, baada ya kuona Jibril anakuja kwake, Allah anamwambia ya ayyuhal mudaththir qum faanzir. Ulama wanasema katika tafasiri zinazotajwa hapa, vile al-Imam al-Qurtubi anasema waqila qum faanzir ay nasa an shirki, ewe uliyejifunika shuka, qum faanzir, simama uanze kuwaonya watu kunako ushirikina, kwamba ushirikina utakwenda kuangamiza. Wa rabbaka fakabbir, baadhi ya ulama wanasema ay kabbiruhu bitawhid, umtukuze kwa kumpekesha, umtukuze kwa kumwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo mtukuze Mola wako. Lakini mbele pia Allah akamwambia warujiza fahjur, na masanamu uyahame, uache, kwa maana uachane na ibada za kishirikina na uzipinge. Haina maana kwamba alikuwa kifiri, maana yake uwahame na uwakatae waziwazi. Hizi aya pia zinaashiria kwamba kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dawa yake suala la kuamrisha watu na tauhid, kuwakataza ushirikina na kuwaimbisha watu na kuwakaririsha mambo haya ndio jambo la msingi lilikuwa kwake. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipomtuma Muadh aende Yaman, alimpa wasia wa da'wa, nini ufanye, nini uanze nacho, kwa maana kile atakachoanza nacho ndio kitu muhimu, bila kujali unaoelekea watakuwa ni wadogo, ni wazee au la. Akamwambia innaka tati qauman min ahli alkitab, wewe unawaelekea watu Ambao wamepewa kitabu, al-yahud wan-nasara, faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, basi liwe la kwanza utakalowalingania na kuwafikishia, ala ayuwahhidu Allah, ni kwamba wampwekeshe Allah, walinganie tauhid. Katika baadhi ya riwaya fi sahihain, ila shahadati an la ilaha illa Allah, ambayo maana yake ndio hiyo tauhid, ila ayuwahhidu Allah. Maana neno tauhid limetajwa katika hii hadithi ya kwamba wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kulingania tauhid ndio jambo la kwanza aliloanza nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akawaagiza masahaba wakalifanye, na ndilo ambalo alisema pia la mwisho, na kuwakataza watu na ushirikina. Kwa hiyo sisi tunapokaa kwenye madaris, kwenye marakiz, kwenye mashule, lazima elimu ya tauhidi ipewe kipaumbele. Baadhi ya mashekhe ambao wanasema kwamba watoto wadogo wasifundishwe vitabu vya tauhidi kwa sababu bado ni wadogo, haya ni maneno ya batil, si maneno ya sawa, kwa sababu hawa wakiwa wadogo ndio takana wahifadhishe maneno ya sawa ya kumjua Allah na kumtukuza Allah tabarak wa taala. Kwa sababu kuna wakati sisi tuwahifadhisha maneno makubwa ya kidunia na kiulimwengu, watoto watizama maneno makubwa na kuambiwa maneno ambayo hayana maana na hayana mantiki isipokuwa kuwapoteza. Lakini wakati huo watu hawasemi haya maneno ni mabaya. Lakini pia watu wa batil wanapoamua kutengeneza jambo lao hawaangalii wala hawajali hilo. Mfano Shia wanapoamua kufikisha jambo lao wanaanza kuwajenga watoto wakiwa wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimtuma Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, katika hadithi ambayo ni mashuhuri aliposema, la utiyanna ar-rayata ghadan au rajulan ghadan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, baba nitampatia bendera mtu kesho anampenda Allah na anampenda mtume wake, lakini Allah anampenda na mtume wake pia anampenda sallallahu alaihi wasallam. Fabata an-nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yutaha, walikesha masahaba wakizungumza nani atapewa bendera hiyo, anayempenda Allah na anapenda Allah, anampenda mtume na anapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na Allah,
Masahaba kwa hirsi yao na akhira yao walikesha wakizungumza nani atakuwa. Falamma asbaha, ilipofika asubuhi, aliwaambia masahaba, aina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, aina Ali, yuko wapi Ali? Wakaagiza wakamleta Ali radhiyallahu anhu, akampa bendera, kisha akamwambia umfudh ala rislik, nenda kwa utaratibu kabisa, hata tanzila bisahatihim, mpaka ufike kwenye viwanja vyao, ngome zao, sehemu zao, wasiokuwa Waislamu. Thumma du'uhum ila alislam, una shahid, kisha uwalinganie waje kwenye Uislamu.
waje kwenye
Fa akhbirhum aidan wa akhbirhum bihaqqi Allah ta'ala alayhim, waambie haki ya Allah iliyoko juu yao ambayo ni tauhidihi subhanahu wa ta'ala, ni kumpwekesha yeye tabaraka wa ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyoasis na anavyojenga msingi wa dawa kwa masahaba wa kuanza na suala la kuwafundisha watu tauhid. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika sehemu fi ghairi ma aya min kitabihi amelibainisha hili, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ndio jambo la kwanza, hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa jambo la kwanza aliwaambia watu wake la ilaha illa ana fa'budun, kwa maana hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, mpokesheni Allah tabaraka wa taala kwa ibada. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, tulimpeleka katika kila umma mjumbe, tulipeleka katika kila umma mjumbe na mtume.
Ya kwamba awaambie watu wake anibudullaha, mpekesheni Allah kwa ibada, wajitanibu taghut, na muachane na taghut, ibada za kuabudu mizimu, kuabudu masanamu, wazee wakuu katika miji yenu, muachane nao. Hiyo ndio dawa alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Si hayo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, kama anavyotaja Abu Huraira, aliwasalisha masahaba katika salatu al-fajr. Usiku palinyesha mvua. Palipopambauka baada ya sala mubashara, akawageukia masahaba akawaambia, Allah subhanahu wa ta'ala amesema jambo. Je, mwafahamu amesemaje? Atadiruna madha qala rabbukum? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Asema, je, mwafahamu Allah tabaraka wa taala amesema nini? Masahaba kawaida yao wasema Allah na mjumbe wake ndio wanafahamu. Akawaambia, qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, wamepambauka asubuhi hii katika waja wangu, baadhi yao wameniamini mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, na baadhi yao wamenikufuru mimi. Aha, masahaba akashangaa, kuna nini tena? Vipi tena hili jambo? Kisha akabainisha kwamba wa amma man qala mutirna binawi kadha wa kadha fadhaka mu'minun bil kawkab wa kafirun bi. Ama yule aliyesema usiku, yule aliyetamka haya maneno usiku kwamba tumenyeshelezewa na mvua kwa sababu ya nyota fulani au nyota fulani ndio imeleta mvua, huyu amepambauka hali ya kuwa amenikufuru mimi, ameamini mambo ya nyota, kwamba nyota ndio imefanya hayo mambo. Waman qala mutirna bifadli llahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi kafirun bilkawkab. Yule aliyesema jana usiku kwamba tumenyeshelezewa jamani kwa fadhila za Allah na rehema zake, huyu ndiye ambaye ameniamini mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, na akakufuru imani ya kuamini kwamba nyota zaleta fadhila na mvua. Haya maneno ameamka baada ya sala mubashara, anawahutubia watu. Na ulama wanasema katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi al-ahyan, baadhi ya nyakati adhkari zinaweza zikavunjika kwa ajili ya kufikisha. Hii hadithi yatumika katika upande huu, kwa maana mubashara baada ya salam, kabla ya adhkari, bila adhkari ukasimama kufanya dawa. Hii hadithi ni katika nususi hizo kuonesha kwamba kuna jambo muhimu lipo, jambo la msingi lipo, akalifikisha sallallahu alaihi wasallam kwao. Suala la tauhid katika hali yoyote alilifikisha, bali katika ashaddi dhurufin wa as'abiha, katika nyakati ngumu nzito kwake yeye sallallahu alaihi wasallam, kipindi ambacho amekaribia kufa sallallahu alaihi wasallam, amechukua shuka lake akijifunika, fa idha tamma kashafaha, akibanwa na pumzi analifungua lile pazia, pumzi zikimwelemea anafungua ile pazia. Haya yanayojiri hapa ni katika maradhi ya mwisho yaliyomsibu mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Alafu akazungumza maneno, akawaambia masahaba maneno yalihifadhiwa na mpaka leo ahlus sunna wanayozungumza. Akataja kwamba laana Allahu ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, laana za Allah ziko juu ya Mayahudi na Wakristo kwa sababu wamefanya makaburi ya manabii wao ni sehemu za ibada na kwenda kuabudu. Haya anayasema katika wakati wa mwisho kabisa, yaashiria kwamba dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilitilia ihtimamu na ikatoa kipaumbele katika suala la kuwafundisha watu nani Allah subhanahu wa ta'ala na anataka nini kutoka kwetu na kitu gani hataki kwetu. Kwa hiyo awwal wajibin ala al-abid ma'rifatu ar-rahman bitawhid, kwa sababu jambo la tauhidi Ndio jambo adhima katika amri zote, idh huwa min kulli al-awamiri a'zamu, wanaposema al-Imam Hafidh al-Hakami, kwa sababu tauhidi katika amri zote ndio amri kuu kwa yule anayefahamu. Lakini tauhidi kwa aina zake zote tatu ndio amri kubwa ndani ya Qur'an, na shirki, ushirikina na aina zake zote ndio katazo kubwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallama akalianzia na akalipa kipaumbele jambo hili, na si yeye tu, hata mitume waliotangulia. Takuja kuashiria hili baada ya kutaja yale maneno niliyowaambia. Sasa mimi sitaki nizungumze kwamba tauhidi na aina zake na mfano wake, hapana. Lakini nawaambia kwamba sisi tuna jukumu la kuwafunza watoto wetu na wazee jambo la tauhidi na ubaya wa ashirku billahi tabaraka wa taala. Tulipe jambo hili kipaumbele kwenye mashule ya Waislamu. Wewe unapopewa nafasi ya kufunza haya mambo yafundishwe. Sasa nataka kusema kwamba ikiwa hii ndiyo hali ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa hivi sisi tunakumbana na fikra mbaya chafu, fikra ambazo zinaasisiwa na makundi yasiyopungua matatu au manne. Fikra za kwamba utawala na uongozi ndio kitu cha kwanza, fikra za kwamba mapinduzi na kutafuta daula kwa Waislamu ndio jambo la mbele. Sasa ukiangalia kwamba hali ya mitume na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anapoanza dawa hakuwa kiongozi. Ni wapi alilingania suala la uongozi katika dawa yake? Bali mitume wengine. Sasa ukiwatizama mfano Shia Rafidha, wao wanasema uongozi ni katika nguzo za dini. Asiyekubali uongozi si Muislamu. Maulama wa Ahli Sunna wamewajibu vya kutosha Mashia Rafidha katika maneno yao haya, bali wao wamevuka mipaka mpaka wasema kwamba al-imama mansabun ilahi, uongozi ni jambo atakikana alisimamie Allah tabaraka wa taala kulitoa kuwapa waja wake. Yeye anapaswa alitamka kwamba fulani ni kiongozi. Ndio maana wanadai kwamba Ali amehusiwa kuwa yeye ni mtawala baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba uongozi si kwa shura. Lakini ahli sunna min as-sahabati, ahli sunna kuanzia masahaba wanaafikiana kwamba suala la uongozi na uimamu ni jambo la watu, ni jambo la wajibu wala si nguzo. Kwa maana Uislamu wa mtu utasihi hata kama hakuna, na ibada zitakubalika kama hakuna uongozi, na kwamba ni jambo la watu. Watu ndio wana haki ya kukaa na kutizama nani ambaye atafaa kuwa kiongozi. Maulama wa Kishia wakaandika vitabu kuhusu jambo hili kwamba uongozi na uimamu ni nguzo katika nguzo za dini, na ndio jambo la kwanza kabla hata ya kuanza na masala ya tauhidi, masala ya ibada. Maulama kina Al-Juwaini katika Ghiyathul Umam, kitabu kinaitwa Ghiyathul Umam, kitabu kizuri sana, akajibu kadhia hizi ya kwamba uongozi ni jambo la wajibu ikiwa Waislamu watakuwa wana uwezo na imkania, kuna uwezekano wa basi ni jambo la wajibu lifanyiwe kazi. Lakini kwamba kumbe watu wanaweza kaishi pia na ibada zao zikasihi na Uislamu wao kasihi maadama tauhidi ipo na ibada zinafanyika. Kina Abu Amr Ad-Dani kwenye risala yake Al-Wafiyat akibainisha aqida ya ahli sunnah wal jamaa kwenye mambo ya diyanat, akataja pia swala hili kwamba suala la uongozi ni suala la wajibu ikiwa kuna uwezekano wa watu kumchagua kiongozi, si kama wanavyosema Shia. Lakini suala la mbele kabisa ni suala la kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Kadhalika al-ikhwanul muslimun, hawa Muslim Brotherhood, wao pia wamewekeza nguvu kubwa katika suala la kuhami utawala na uongozi, bali baadhi ya mashehe zao Wameliweka mbele jambo hili kina al-Maududi wakisema kwamba dawa ya mitume bana ilikuwa ina bezi kwenye upande wa siasa na upande wa inqilabat, kwenye upande wa kuleta hamasa za kupindua tawala. Dawa ya mitume ilikuwa hivyo. Wazungumza haya maneno al-Ikhwanul Muslimun, hawa Muslim Brotherhood. Maalasaf wamekita katika sehemu nyingi, katika mashule, na wana nguvu ya kuanzisha mashule na watoto wanafundishwa mambo haya kwamba Uislamu una haja ya utawala kwanza. Mmoja katika wanawachuoni wao anaitwa Tilmisani anazungumza, anasema kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sawa alifundisha tauhidi wa haraba shirki na amepambana na ushirikina kwa njia yake yeye mwenyewe, lakini sasa hivi kuna ushirikina ambao upo wa kipekee wa kumshirikisha Allah kwenye masala ya hukumu. Kwa hiyo takana tubeze na jambo hili. Hawa wamerithi fikra za kina Hassan al-Banna, muasisi wa jamaa ya Ikhwan. Jamaa ya Ikhwani iliasisiwa kwa lengo la kurejesha utawala wa daula ya Uthman kule Istanbul, ule ukidhaniwa kama ni utawala sahihi wa Kiislamu. Sababu daula ya Uthmania imeanguka mwaka 1924. Mbele tu baada ya miaka minne 1928 Hassan al-Banna akasimamisha kundi la Al-Ikhwan. Lengo kubwa ni kurejesha utawala wa Uthmania, Ottoman Empire, kwa ajili ya kurudisha utawala ule. Kwa hiyo ni kundi liliasisiwa kwa malengo ya kisiasa. Ukishafahamu hilo, basi hauna haja ya kupata tabu. Mbona hawa watu kwenye maulidi wapo, wana maneno ya ukafiri, wana maneno ya shirki, wakiwakufurisha Waislamu, watawala. Kina Sayyid Qutb waliokuja baadaye wakawa na mfumo huo huo, na jamaa ya Ikhwan ikazaa makundi, ikazaa jamaa ya Sururia iliyoasisiwa na iliyoongozwa na Muhammad Surur Zain al-Abidin, ambayo ni jamaa ilibezi kwenye suala la kupambana na tawala, kwa sababu utawala kwa wao ndio mbele. Muhammad Surur ana kitabu amekiandika, amekiita Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah. Ndani ya kitabu hicho anawafanyia tani na kuwakebehi na kuwakejeli manabii, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na anawakejeli maulama, na akisifu kwamba vitabu hivi vya tauhidi ni vitabu ambavyo vinawachelewesha watu, vina jumud, vina kaswa, ni vitabu vina ususuwavu na mfano wake. Akisifu vitabu vya tauhidi hivyo. Al-Allamatul Fawzani hafidhahu Allah ta'ala kwenye kitabu chake cha Al-Ajwiba Al-Mufida, swali la 10 na hivi, soma kile kitabu utaona aliulizwa swala hili. Fa ahala an-nasa ila muhadharati al-allamati Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala, akawaambia watu kasikilizeni muhadhara wa Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala, al-imam al-allama, mwite al-allama, alafu mtaona alivyomjibu na kumnyambua vizuri huyu Muhammad Surur na dawa yake. Jamaa ya Ikhwan ikazaa kundi la Al-Qutbiyya. Haya makundi yote makundi ya siasa, hamu yao, lengo lao kubwa al-usul ila hukum, lengo lao kubwa ni kufika kwenye utawala, kuasisi utawala, daula. Ndio ukaona wanapingana na watawala, wakukutana na watawala. Saudia ni daula ya kikafiri na mfano wake, daula ya Saudia ikipigwa vita wafurahi kwa sababu wataka ianguke washike wao uongozi. Daula imekaa kuzungumzia mambo ya tauhid. Naam, tauhidi ipo, na wao wakawa wanafundisha vitabu ambavyo tufundisha sisi. Kitabu hii Qawaid Alwasitiya, Tadmu Hamawiya, wanafundisha hivi vitabu. Min haythu anna an-nadhira idha nadhara, mtizamaji akitizama aona mbona hawa ni ahli sunna hawa, lakini wako dhidi na da'wa sahihi ya mitume alayhi salatu wassalam. Sheikh Rabi ana kitabu kimoja, kitabu muhimu sana, wa ana ansahu nafsi wa iyyakum biqira'ati hadha alkitab, na inasihi nafsi yangu na nyinyi pia na kila ambaye atanisikia Kusoma hicho kitabu. Hicho kitabu kina faida nyingi sana. Sheikh amekiandika kwa ajili ya kuzungumza jambo hili akimjibu Al-Maududi katika Ikhwan al-Muslimin, akakiita Manhaj al-Anbiya fi da'wati ila Allah fihi al-hikma wal-aql. Wallahi amenaqish masala haya kwa sura nzuri mno, bali nimeona baadhi ya mashekhe zetu yualliquna ala hadha alkitab, wakifanya taaliq, wakifundisha kitabu muhimu sana. Kuna fasili ametaja baada ya kueleza mambo msingi, akaja akaweka fasili ya kuzungumzia suala, yani mtizamo wa maulama kuhusu uongozi na uimamu. Maulama wasemaje kuhusu uimamu? Wanazungumzia vipi uimamu na nafasi yake na swala dawa ya tauhid? Akazungumza maneno mazuri sana, kitabu muhimu sana. Sasa hivi vitabu vya hawa jamaa hawa sururiyun, hawa Ansar Sunna, hawa wanaharakati watu wa siasa, vitabu vyao vikibezi kwenye upande wa kwamba tunahitaji daula, wala masala ya tauhidi haya si mambo mukaddam, si mambo ya mbele kwanza. Haya mambo maal asaf yafundishwa kwenye mashule, vijana wakifundisha mambo haya kwamba tunahitaji uongozi, sisi tuna shida na uongozi sasa hivi, masala ya kukaa kwamba tauhidullah, ushirikina, sina aina za shirki na kadhaa, haya ni kuwachelewesha Waislamu. Sasa vipi itawezekana kuasisi daula ambayo haina hakimia ile ambayo Allah tabaraka wa taala amesema inal hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah? Kwa sababu daula ikiasisiwa alafu watu ni washirikina, wako kwenye ibada ya makaburi, wanafanya tawafu kwenye makaburi, alafu daula ikaasisiwa kwenye sura ile, kwa sababu wao wasema kwamba wote bwana ni kitu kimoja, tusikae tukivutana, makundi yanagawanyika, huyu anamwona huyu ni mushriki, hafai, tujenge umoja tufike kwenye daula. Haya, tutafikaje kwenye daula ambayo itakuwa ni daula mutabara yenye kuzingatiwa na ndani yake pana shirikiati? Huyu anashirikisha, aenda kuomba mizimu kwenye maulidi, atamka maneno ya kufuru ya ushirikina, mara mtume atatuokoa. Sasa daula gani itaasisiwa ikawa ni daula yenye tija na manufaa? Haya, hawa Hizbu Tahrir, jamaa iliyoasisiwa na Taqiyuddin an-Nabhani mwaka 1953, hivi karibuni imeasisiwa jamaa hii ikiwa na malengo yale yale ya jamaa al-Ikhwan, kurudisha khilafa ya Uthmania, daula ya Uthmania wakiona imeanguka huko Istanbul, wasema hii lazima irudi khilafa hii. Hii ni uhalisia kwamba daula ya Uthmania haikuwa katika ule Uislamu sahihi. Salatinu daula al-Uthmania, watawala wa daula ya Uthmania kanu ala tasawufin ghali wa shirkin billahi wa tashyid al-adriha, walisimama katika hali ya kuwa ni masufi wa matarika wale waliovuka mipaka, wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wenye kujengea makaburi. Wamehuisha sunna ya kujengea makaburi katika kipindi chao kwa kiasi kikubwa sana. Si maudhui, lakini vitabu vya tarikhi vinalishuhudia hili. Kwa Hizb ya Tahariri na yenyewe ikaja kwa mrengo huo huo kwamba sisi tuna haja na utawala sasa hivi, tuna haja na daula ya Kiislamu, na wakabezi kwenye suala la mambo ya mapinduzi na maandamano na nini, wasema suala la tauhidi litafanyika, au al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Suala la tauhidi, kukataza ushirikina, al-amru bil ma'ruf nahy anil munkar litakuja baadaye, baada ya utawala. Haya ndio yanayozungumzwa na hizi jamaat za kisiasa. Huqa law tuqala dhalika, yani haya makundi yana haki ya kuitwa ni jamaa za kisiasa, ni makundi ya kisiasa kwa sababu ni makundi yamebezi kupambana na tawala. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba ukitizama dawa ya mitume alayhi salatu wassalam, kuanzia Nuh alayhi salatu wassalam, Ibrahim, ukitizama hawa mitume wote, ukisoma sura Al-Araf utaona dawa ya mitume inavyochambuliwa ndani ya Qur'an. Wengine wamepita kipindi kigumu mno, Nabiullah Ibrahim alayhi salam amepita kipindi kigumu, anawalingania jamaa zake, baba yake. Mambo anayoyataja ni masala ya tauhidi. Hapana siku aliyosimama akawaambia watu tunahitaji uongozi, sababu lau uongozi ungekuwa na nafasi maana yake ingezungumza jambo hili, lakini Qur'ani bikamilihi haijalizungumza jambo hili. Hakuna mahala alisimama Ibrahim akawawaidhi watu tunahitaji daula, sisi tunahitaji uongozi, akahamasisha yeye na jamaa zake wachache watafute daula. Musa alayhi salatu wassalam amekaa katika kipindi kigumu, Firaun akifanya tughyan, maonevu ya hali ya juu, lakini hakuna mahala Musa alikaa na watu wake wakajadili swala la uongozi, wakazungumzia swala la uongozi. Yusuf alayhi salatu wasalam alifanya dawa kwa kipindi chote, kipindi kigumu pia na yeye. Yusuf yuko jela, anawalingania wale jamaa zake wawili, anawaambia ya sahiba sijin arbabu mutafarriquna khairu amillah alwahid alqahar. Anambia je, miungu wengi na Allah mmoja kipi bora? Anawalingania jambo hili. Mwishoni anawaambia inil hukmu illa lillahi amara alla ta'budu illa iyyah. Alafu sema hii ndio dini ya sawa. Sasa kwa nini Yusuf asikae aanze kujadili swala la uongozi? Jamani, tuna haja kupata uongozi ili maonevu haya yaondoke na mfano wake. Hawa ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallama kipindi anaandika barua kuwapelekea viongozi Rum wapi kule, anaandika bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdullah ila azim ar-Rum Hiraql. Anapeleka barua, ambia silimu utasalimika, ukikengeuka basi utabeba madhambi ya watu ya wakulima, kwa maana ya watu wako wote, kwa sababu ndio sababu ya wao kubaki katika dhalala. Azungumza suala la tauhidi ndani ya risala na message anazipeleka kwa watawala mbalimbali. Mbona ashabia na uongozi mimi? Kipindi ambacho pia wanamwandikia wao barua kwamba wataka nini wewe Muhammad, wampelekea jamaa zao. Sasa kama unataka uongozi tutakupa, ukitaka wanawake wazuri tutakupa, ukitaka madaraka tutakupa. Yote haya anawaambia mimi sihitaji haya. Katika sira ya Ibn Hisham habari kama hizi zatajwa, lakini hatujaona mahala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo la uongozi apewa yeye. Sasa ingekuwa ni hivyo kwamba uongozi uko mbele mbele, angesema tuchukue uongozi ili sasa tupindue mambo yote. Lakini kwa sababu si lengo lake, lengo lake ni da'wati nasi ila tauhid wa nahyi an shirki, kwa sababu lengo lake ni umma utengamane, umma ukae sawa sawa, umtambue wa Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini kutoka kwetu, aadhimisho Allah tabaraka wa ta'ala. Ndio lengo la dawa yetu sisi ahli sunna, sambamba na dawa ya mitume alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alaihi wa sallama habari ya dawa yake wanaieleza masahaba. Abu Sufiani anaulizwa na hao viongozi alioagizwa apeleke barua, huyu mtume wenu analingania nini? Ila ma yad'u, lingania watu waende kwenye nini? Jawabu lake anasema anawalingania watu wakampokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mahala sema walingania watu wakamuunge mkono yeye kwamba yeye ni kiongozi. Qur'ani inaweka wazi wale wanawake walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimpa bai'a, kiapo cha utiifu ya kwamba yeye ni mtume wa Allah na watamtii, si kumtii kwa maana ya kiongozi, kumtii katika yale ambayo anawaamrisha. La kwanza bai'a ilikuwa kwamba ala Allah yushirikina billahi shay'a, wasimshirikishe Allah. Mbona asiseme mimi nitakuwa ni kiongozi wenu? Lakini achukua kiapo cha kwamba watu hawatomshirikisha Allah tabaraka wa taala. Sasa dawa ya manabii ndani yake pana hikma na pana akili sawa. Mtume wote wamekaa kuutengeneza umma, baadaye Allah anawapa manabii utawala uliotengamaa, uongozi uliotengamaa baada ya dawa ya islah, dawa ya kutengeneza.
Yusuf alayhi salam alipewa utume, baadaye amelingania dawa akapewa uongozi, dawa ya tauhid. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya dawa ya tauhid akaja akawa kiongozi ambaye umma wake umetengamaa. Sasa haya mafundisho ambayo yaletwa na hizi jamaati yanatolewa wapi na kuwasingizia mitume kwamba wamekuja na dawa ya maandamano, dawa ya fujo, dawa ya siasa na uongozi? Dawa hii wanaipata wapi dawa hii? Na sisi tukikaa tuzungumzia masala ya uongozi, tukitaka tujue kwamba sisi tukitengamaa vizuri, basi Allah atatupatia utawala uliokuwa bora na watu ambao ni bora. Sasa suala hili mpaka hapa nilipozungumza, nilikuwa nimepanga nizungumze maudhui, yani kwenye hii maudhui nitaje jambo lingine, lakini sasa hapa naona kuna mashehe ambao wapo. Nilikuwa nimepanga kama nizungumze sasa, kwa nini tauhidi sasa mpaka leo pia watu ni Waislamu wanafanya ibada, wanaendelea na kadhaa, kwa nini tauhidi mpaka leo? Sababu kuna fikra zipo pia kwamba sasa hivi hakuna haja ya tauhidi, hakuna haja ya kuzungumzia ushirikina. Sasa nitalitaja hili kiufupi, alafu niwakaribishe ndugu zangu mashekhe ambao wamekuja hapa. Tunaye la Siyuti yuko hapa, ndugu yangu pale, mashekhe wapo, waje na wao wazungumze hapa. Sisi tutaendelea kufanya dawa ya tauhid kwa sababu ushirikina bado upo, si mjini, si vijijini, si mahala popote, mpaka kwenye biashara za watu ushirikina upo. Sasa tukihitaji mujtamaa sahihi ambao tutakuja kuongoza na tupewe uongozi sisi Waislamu, lazima kwanza tutengeneze mujtamaa kama walivyofanya manabii. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema la taqumu as-saa hatta yalhaqa fi'atun min ummati bil mushrikin, kwa sahihi Muslim. Kiyama hakiwezi kusimama mpaka kundi litakuja kufanana na kuungana na washirikina na fikra zao. Kwa maana ushirikina utakuwepo mpaka kiyama kinasimama. Kwa maana kiyama kitosimama na ushirikina utakuwepo mpaka kiyama kinasimama. Na Abu Huraira katika hadithi ambayo ni mashuhuri anasema, Mtume sallam anasema hakitosimama kiyama mpaka hata tadtariba iliyatu nisa dausin, hakitosimama kiyama mpaka yatatikisika sehemu za nyuma za wakiyazunguka masanamu na kuyabudu. Bali umma wenyewe washuhudilia hilo, watu wenyewe ni mashahidi kwamba ushirikina upo, chawi upo, mambo yapo. Haya kwanza sisi tubeze kwenye kulingania haya, kwa sababu dawa ya tauhidi ndiyo ambayo mitume wote walitoa kipaumbele. Lau uongozi ungekuwa una nafasi ambayo ina, yani jamaa za kisiasa zinaupatia uongozi kama ndio jambo la mbele. Sallam pale aliposema umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha, aliposema maneno haya angeweka swala la uongozi kwanza pale mbele, lakini hadithi bikamilihi mpaka mwisho wake asema umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa yuqimu as-salah wa yutu az-zakah fa in fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum usima al-amwal wad-dima bit-tauhid wal-ibada. Damu zikahifadhika za Waislamu kwa sababu ya tauhidi na ibada, sala, haji, zaka na, lakini uongozi unahitaji. Kama pewa na hizi jamaa za kisiasa, basi uongozi ungetajwa hapa. Tabaraka wa taala anasema fa intabu aqamu as-salah fa ikhwanukum fi, undugu unapatikana kwa sababu ya tauba, kuacha ushirikina, lakini kusimamia kudumisha sala na sahihi, ndugu wapatikana. Lakini huyo hayuko kwenye uongozi, kule kuna daula ya Kiislamu, huyo hakubali uongozi, haujatajwa kama nafasi ya kuwaunga Waislamu, lakini uongozi una nafasi ya kuhami Uislamu kama kuna haja hiyo. Uongozi una nafasi baadaye sasa ya kuhami Uislamu. Maulama wazungumza kwamba nafasi ya uongozi, kwamba uongozi panapofika mahala sasa watu wametulizana kwenye tauhidi, katika Ibada, uongozi tuna haja nao sasa, kwa sababu uongozi unahami Uislamu na kuulinda Uislamu na kuzuia fitina mbalimbali. Sasa mimi nisimamie hapa, lakini nimuombe imamu awaite wa mashekhe ambao wako hapo mbele yetu wazungumze angalau hata dakika 10 10, alafu baada ya hapo